Karibu.
Asante. Hivi kwa nini umeniita ghafla kiasi kile? Ungeniacha nikajiandaa taratibu safari zangu. Haya, nimemwacha Mary ana maswali mengi sana kuhusu hili.
Unajua wewe ndo kwanza umefika. Kaa utulie kwanza.
Lakini huoni kama tumemwacha Mary katika wakati mgumu sana? Na hapa najiuliza, je, ataweza kumdhibiti Michael?
Yeah, ndio maana nimekuita hapa. Nataka tupange kitu cha maana cha kufanya kwa sasa.
Lakini mipango yote tulishapanga kabla hujaondoka. Au kuna badiliko lolote?
Yeah, mabadiliko yapo. Huu ni wakati sasa wa Mary kujua kwamba mimi ni baba yake. Ni hayo tu.
Mimi SHUJAA, SHUJAA, mimi SHUJAA, SHUJAA, mimi SHUJAA, SHUJAA.
Dada. Dada. Umelala?
Bado sijalala. Nafungua.
Nakuuliza tena, kitu gani kimekufanya usawajike namna hii?
Shangazi, kuna taarifa mbaya. Yule daktari amemwita yule nesi waliyeshirikiana naye kwenye jambo langu. Sasa sijui wana mazungumzo gani.
Sasa kama wamemuita, wewe kinakusumbua nini?
Kinachonisumbua ni kwamba sijatimiza makubaliano yetu. Lakini pia sijawasiliana naye tangu nilipoona utata kwenye akaunti zangu.
Kwa hiyo unafikiria kwamba atafanya kitu ambacho yeye mwenyewe atakuwa mtuhumiwa?
Hapana, sikufikiria hivyo. Ila sema tu kwa sababu imekuwa ghafla sana.
Basi we tulia, hakuna baya litakalotokea. Shambulio la kujibu ni rahisi mno kuliko kupanga jipya. We relax. Leta glasi tushare kinywaji.
Karibu sana kaka.
Asante.
Mbona umeamua kuja usiku namna hii? Kuna usalama huko?
Nimekuja kukupa taarifa kuhusu mwanao Michael.
Ehe, kuna habari gani mpya?
Michael amevamiwa. Tulikuwa tunahangaika kumtafuta Michael, kumbe yuko hospitalini. Anahudumiwa na yule binti wa yule nesi.
Unasemaje? Ina maana yuko hospitali gani?
Ni hospitali ya hapa hapa kijijini. Kinachonichanganya, kwa nini hawakumpa taarifa? Walishindwa hata kutuma hata mfanyakazi.
Lakini yeye sio wa kulaumu. Huenda alikuwa na hali mbaya.
Haiwezekani aungane na maadui zetu. Alafu mimi sifikirie vibaya, haiwezekani kabisa.
Hapa sasa niwasiliane na Mr. Niki, yeye atajua cha kufanya.
Sawa, lakini huyo Devi ameomba sana sana familia yake isihusishwe katika hili.
Kwa hilo sitoweza kutoa assurance, maana mambo yakishafika kwenye mikono ya dola watauliza ilifikaje. Hilo sasa sio kazi yetu, japokuwa walifanya ungwana.
Lakini jaribu sana kuongea na huyo Niki. Pengine kuna vipengele vya sheria anavyovifahamu vinavyoweza kutatua hili jambo.
Laura, lakini mbona mwenzako hajakaa kabisa hapa na sisi? Pengine huko njiani kumetokea tatizo gani?
Alidai kwamba kichwa kinamuuma tulipokuwa njiani. Hebu ngoja nikamwangalie nijue anaendeleaje.
Kadevi, Kadevi.
Nini? Dina, nini? Nimesema niache. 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 Kichwa changu hakiko sawa Dina. Nimesema niache.
Kadevi, siwezi kukuacha maana sijui ni nini kilichokuchanganya kakaangu. Halafu pia twende ndani ukanielezee kiundani zaidi ni nini kinachokuchanganya.
Hauelewi, si ndio? Hauelewi, si ndio? Kama hauelewi basi. Basi.
Lydia, mbona umekosa raha tangu wakati ule?
Yaani we acha tu dada yangu.
Lydia, lakini sioni sababu ya wewe kukosa raha. Na hata kama utakuwa una mimba, naona huu ndio wakati sahihi wa wewe kurudiana na David.
Laula, wewe hujui.
Najua pengine kwa maamuzi uliyoyapitia ukaamua msahau kabisa David. Lakini wakati mwingine mambo hutokea ili watu mrudi kuwa pamoja.
Nadhani hunielewi. Pengine hili likitokea ndo litakuwa limetuweka mbali mbali kabisa.
Yaani nina hasira. Nina hasira, ninatamani nipate sehemu nitapike vitu vyote nilivyo navyo kichwani.
Kaka, Kadevi, hebu tulia na unielezee ni nini haswa kinachokuchanganya na kuwa kwenye hali ya namna hii. Sikuelewi kabisa.
Dina, kama kweli Lydia atakuwa mjamzito, basi mimi na yeye basi.
Mbona unazidi kuniweka kwenye maswali magumu? Sikuelewi kabisa. Alafu kama ni mimba, ni tatizo. Haukujipanga kuitwa baba kwa muda huu?
Dina, kwa nini unielewi? Kwa nini uelewi hisia zangu? Iko hivi, miezi 5 nyuma mimi na Lydia tulishakaa tukakubaliana hatutashiriki tendo la ndoa mpaka tutakapoingia kwenye ndoa. Nini kimetokea hiki?
Kaka, ina maana umesalitiwa?
Dina, unauliza makofi polisi? Unauliza nini Dina?
Mitandao hii ina raha yake. Yaani huyu mtu ni mwezi sasa nawasiliana naye kwa njia hii, ila amekuwa kama mpenzi wangu wa siku zote. Da. Kila siku kabla ya kulala amekuwa akinitumia ujumbe maridhawa. Wow, sasa ni wakati sahihi wa kukutana naye. Wacha nifanye utaratibu nikutane naye.
Yeah. Nahisi kitu. Zile siku 3 ambazo nimemtafuta Lydia na hakupatikana, atakuwa alikuwa kwa bwana wake.
Lakini Devi, unawaza mbali sana. Wakati ule ungempa nafasi ya kukuelezea, usingewaza hivi ulivyo sasa hivi.
Hapana. Hapana. Dina, hapana. Kama ameweza kutenda dhambi ya usaliti, hata kama ningempa nafasi ya kumsikiliza, Angenidanganya. Yes, angenidanganya.
Kwa sasa kwa ushauri wangu mimi, hakuna haja ya kuchanganyikiwa. Maana kila mtu hapa tunaishi tu kwa hisia. Wala hata usichanganyikiwe kinamna hiyo.
Dina, sijachanganyikiwa. Sijachanganyikiwa. Lakini Mungu huwa anaonyesha mambo yote kwa muda mwafaka. Hivi umejaribu kufikiria kwa nini haya yote yametokea na mimi nawe tukiwa eneo la tukio?
Lakini pamoja na hayo, sio mwisho wa maisha. Kumbuka una maisha baadaye. Huenda Mungu amekuepusha na kitu kizito kingekuja mbeleni.
Siwezi kulala nikapata usingizi baada ya kupata taarifa hizi. Ni bora hata nikeshe kwenye gari barabarani. Lazima nikaone hali yake kwa macho ndipo niridhike. Mzee kukata simu kumenikosesha kabisa amani. Maana kuna wakati wazazi huongea kikubwa, kumbe kuna zito zaidi huko.
Tena nikishakutana naye sasa, hakika sitopenda kupoteza muda, maana kila nikitazama picha ya jumbe zake ninahisi kabisa ni mtu sahihi kwangu.
Diki, unafanya nini hapa?
Nimekuja kwako. Vipi, unaenda wapi muda huu?
Mzee amepiga simu kutoka kijijini. Kaniambia Michael alivamiwa na akajeruhiwa vibaya sana. Yuko hospitalini, ndio naenda kumuona.
Ndo saa hizi?
Ni lazima niende sasa hivi. Wewe si nimekupigia simu kasema huwezi kuongea. Nikapiga tena simu kakata na ukazima kabisa. Mzee naye kapiga simu kaongea tu hivyo kakata. Hivi hamuoni kama mimi mnanipa wasiwasi?
Ni kweli, ndo maana nimekuja hapa. Ukweli ni kwamba Michael amelazwa, lakini kwa sasa anaendelea vizuri. Naomba uondoe wasiwasi kabisa.
Ndio maana nataka nikamuone kwa macho yangu mwenyewe ili niridhike.
Nandi, utakuwa unajisumbua bure. Ukiangalia na wakati huu sasa, usiku huu kupata usafiri ni changamoto, na hata kama utapata usafiri bado hutoweza kuruhusiwa kuingia hospitalini mpaka asubuhi. Kwa nini usisubiri asubuhi hiyo ndo uende? Nimemwona kwa macho yangu na kuhakikishia kwamba yupo salama na anaendelea vizuri. Okay?
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni Shafuta machozi mimi ni SHUJAA, nikaanguka nikaamka, mimi ni SHUJAA, bado napambana mimi ni SHUJAA,